Mimi nanuka, mimi. Mtoto wangu mwenyewe ananiambia tu, baba unanuka. Mimi nanuka. Nimekuwa kama beberu la mbuzi mimi. Mimi nanuka. Nanuka kikwapa mimi. Okay. Haina shida. Yote maisha. Yaani ukiona mpaka mtu mzima haki ya Mungu anatoa machozi mpaka analia, mimi imeniuma haki ya mama. Yaani hujui inaniuma. Mwanangu mwenyewe kweli aniambia mimi nanuka, eti baba unanuka. Unanuka kikwapa kama mbuzi. Mimi nanuka kikwapa kama mbuzi mimi. Mimi nanuka. Zai mimi nanuka. Okay. Haina shida, no problem. Acha mimi ninuke.
Bazai. Bazai. Mbona ongea mwenyewe? Afu unalia. Yaani mume wangu Zai ndio anaongea vitu kama hivi.
Okay. Mimi.
Bazai, ni nini lakini?
Au mama Zai unamfundisha mtoto.
Mimi Baba Zai, mimi nimfundishe Zai ujinga huo? Nisikilize nikwambie vizuri. Katika kesi yako wewe na Zai naomba msiniingize. Kwa sababu mume wangu kama kunuka kikwapa mimi ndio nitakiwa niongee kwa sababu mimi ndio na wewe. Lakini hata siku moja sijai kutamka hivi. Usilie, sikia.
Mama Zai unapomuona mtu mzima analia ujue amepagawa. Ukimuona mtu mzima analia mama Zai ujue amechukiwa. Mimi Zai wa kunitusi. Mwanangu mwenyewe nimemzaa Zai. Leo mimi nanuka kama beberu mimi. Nanuka kama beberu la mbuzi mimi. Zai huyo, eti unanuka. Wewe baba unanuka. Alafu na wiki mbili hujaoga. Mimi inshallah haina shida, okay.
Ingeuma lakini sikia nikwambie mume wangu. Pia unajua huyu asitushinde nguvu kwa sababu ni mtoto ambaye tumemzaa wenyewe.
Mimi ni hatari sana.
Kweli Zai leo anakuja kutoa machozi wewe. Sasa huyo mtoto anatoa wapi hayo maneno?
Kama unamtuma okay.
Kwa hiyo unahisi mimi natuma. Sasa ngoja uone leo ninapokuja kumvunja mkono ndio utajua kama mimi namtuma.
Kama mtoto wako kama serikali mvunje.
Sikia basi nikwambie.
Kwani mimi nashindwa kumdunda? Ah, mimi nashindwa kumfinyaga finyaga. Si mtoto wa juzi yule. Mimi si nimekoma, yeye nami nani kakoma? Naenda kumfinyaga lakini naogopa serikali.
Kwa tu msamee mtoto. No. Sawa? Please. Naomba umsamee mtoto mume wangu.
Sawa ni mtoto wetu, lakini mlee vizuri mtoto. Wewe mtoto ulikuwa unamlea vibaya. Wewe na mama zake nakwambia.
Basi, naomba umsamee, sawa? Wewe unajua mimi nakupenda, nitaongea naye.
Okay, yameisha. I love you. Let's go.
Hata akajai mkononi. Wewe kwa nini unaambia babako ananuka?
Ananuka kweli, nisimwambie kama ananuka.
Kwa hiyo babako ananuka, si ndio?
Ndiyo ananuka.
Hivi wewe Sai, hiyo confidence ya kuongea ongea maneno mengi umetoa wapi? Nani anakufundisha maneno?
Anifundishi mtu.
Nisikilize vizuri. Mambo unayoongea kuhusu babako Zai, iko siku nitakuja kukutoa macho yako haya. Hivi unajua kwamba yule ndo babako mzazi wewe? Wewe babako ni Isa.
Ndiyo.
Wewe ungezaliwa na Isa nywele zingekuwa hivyo? Ungezaliwa na Isa ungefanana na haya makochi? Pumbavu wewe. Zai babako angekuwa Isa saizi wewe si Mwarabu nywele mpaka huku. Mweupe. Lakini umejiona ulivyo mweusi. Sikia nikwambie. Shule inaitwa Zainabu nani?
Zainabu Katumbi.
Kwa hiyo Isa ndio Katumbi.
Sio.
Unajua ni mpumbavu eh?
Na babangu mzazi namjua ni Isa.
Sikia nikwambie Zai. Yule ndio babako. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo wewe ongea, tukana, mfokee, mfanye hivi. Yule ndiyo baba yako mzazi. Yule unaelewa vizuri?
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa hiyo heshima. Tafadhali. Mheshimu. Mimi na wewe tunafanana?
Hatufanani.
Hata siku moja nishakwambia wewe sio mwanangu.
Hujawahi kusema.
Wewe Zai wewe. Zai wewe. Sasa nisikilize. Unataka na hutaki. Huyo ndio babako. Sio unaelewa vizuri? Haya, toka hapa.
Nimekuelewa. Kwa sababu nampenda chakunuka wako.
Toka. Unasemaje hapo babu? Njoo hapa.
Nampenda chakunuka wako.
Hawa ananuka kweli. Ukutezea na point.
Mama Zai, ulisema unataka unipige shopping, si ndio maana yake?
Oh. Ndio.
Sasa usisahau kuninunulia mtandao. Sasa kama unanipiga shopping my dear, usisahau kuninunulia mtandao. Ninunulie mtandao hata ukiwa kazini tunawasiliana. Where are you my dear? Uko wapi mpenzi wangu? Sio unacheka.
Kwa hiyo unataka kama hii.
Una simu kubwa.
Sasa hii si ndio nzuri, tutakuwa tunaonana wenyewe. Ndio.
Tunaonana live.
Kama nimekukumbuka kitu.
Habari ndio hiyo.
Nataka uniimbie na ucheze.
Unapenda misongi mtoto wewe. Kwanza unakumbuka mimi nimekupata pataje? Kama kweli una kumbukumbu Mama Zai.
Ndio.
Unakumbuka mimi nimekupata pataje? Kama kweli una kumbukumbu Mama Zai, unakumbuka nimekupata pataje?
Ndio.
Unakumbuka eh? Nimekuimbia bonge la songi. Kama kweli una kumbukumbu kama wewe kweli dijitali.
Ha. Nakumbuka uliniimbia siku zile. Basi niimbie.
Nimekupa songi mtoto mwenyewe umelainika. Kwa ladha kwa darasa la 7 tu. Umeniachia maisha kwa ladha, kuna shida gani? Tena lile songi lilikuwa lina unaimbaje? Okay. Obrigado, tudo obrigado, ha. Obrigado, tudo obrigado. Obrigado, tudo obrigado, ha.
Obrigado, tudo obrigado.
Obrigado, tudo obrigado. Obrigado, tudo obrigado.
Nyenyuka basi.
Una miuno uzazi?
Ndio.
Tunapenda miuno wewe.
Ndio, nyenyuka.
Haina noma, lazima nikufurahishe media wangu, nitafanyaje? Na mimi nimekulavu, nimekumisi.
Ndio.
Fanya mtoto unakumbuka unapenda bendera la duniani. Mbona maisha? Stage yenyewe ndogo.
Chomekea kabisa.
Unapenda miuno ya uzazi wewe.
Ndio.
Acha nichomeke media nikufurahishe. Twende tena. Ai.
Obrigado, tudo obrigado.
Obrigado.
Obrigado, tudo.
Obrigado.
Nakupenda wewe, baba Zai.
Obrigado.
Ai, obrigado, tudo.
Obrigado.
Hey, hey, hey.
Obrigado, tudo. Wana miuno uzazi man.
Ina yale macho yako sijui unafanyaje kama unakata roho.
Ai, yani ya kimapenzi.
Ndio haya.
Unayapenda yani. What? Watchman! Watchman!
Maana mnakesha kucha kutwa. Nimekuletea bwana riziki mantasha.
Ah.
Haki alafu basi mlinzi, nyumba kubwa hii natakiwa uwe na bunduki baba. Wewe Mungu ile utampiga nani?
Unafikiri China nilienda kuangalia magorofa ni?
Mimi nina roho ya huruma. Japo unanichukia ndugu yangu. Hey, sina nini? Ila mimi ninakuonea huruma sana ndugu yangu. Nimekuletea chakula cha nguvu tu.
Sasa usifunue bwana.
Nataka ukione kabisa.
Hebu tulia kwanza. Yaani ungekuwa umeshushwa enzi za zamani, ningekufananisha na wale viongozi wa zamani
Na Julius Kambarage Nyerere.
kina Julius Kambarage Nyerere au kina Mandela.
Kina Mwalimu Mandela.
Wanafungwa lakini wana roho ya utu bado.
Juzi nimetoka kuzika, juzi nimetoka kuzika. Umati wa watu.
Subutu.
Allah. Wewe unachezea mimi wewe?
Kwa ulipitia njia gani? Nani ya Mbagala au Kibwaza?
Nimeruka na tetele.
Ah, wapi. Mandela tunamuona mwezi ingawa kafungwa lakini alipotoka aliwasamehe.
Kula la duniani baba. Yote maisha mzee wangu, kula. Chakula kimepikwa kimepikika cho baba. Vipi?
Kwa hiyo unanifanya mimi paka ofisi.
Hivi.
Nisikize nikwambie tena, nisikize vizuri nikwambie. Unanisikia wewe? Mimi nakula kilo 3. So
Nakula kilo 3. Kilo 3 kwa siku ulikuwa unakula long time. Sasa hivi yupo baba mwenye nyumba. Nipo mwenye baba mwenye nyumba. Hakuna chakula kilo 3 tena kilo 3 ulikuwa anakulisha kilo 3 kimakosa. Jua linawaka kilo 3 unapikia kwa mlinzi watchman ule kilo 3. Watchman. Mshahara ulipwe. Halafu wewe anakulisha kilo 3 unatumia makosa.
hii umempa mwanao Zai au umeniletea mimi?
Yaani unanyuka chakula kidogo.
Wewe mjinga sana.
Mimi na wewe mjinga nani?
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Ah, mimi na wewe mjinga nani?
Tena unisikilize vizuri. Usinione hivi. Kumbe ndio maana unavimba vimba hivi kiajabu ajabu. Nifanye wewe kama panya wa jikoni. Wewe Mr. Cooking tu ndani. Mwa ndio ninachokwambia.
Mimi cooking.
Sasa usiumuke umuke. Mimi mwenyewe professional.
Mimi nimezaliwa na kitambi wewe sio kumuka mimi nimezaliwa na kitambi changu.
Wewe uzaliwa usingetoka duniani hivi.
Unajua kitambi utotoni unaanza na safura. Unaanza na safura. Mara wewe kidogo kidogo kitambi. Kitambi nimezaliwa nacho. Na hivi nimeridhika na maisha. Wewe unataka upate kitambi kwa ajili ya kula eh.
Sasa
Eti kilo 3 ngoja kwanza tangu umeanza kula kilo 3 mbona huna kitambi? Unazidi tu kukomaa tu.
mimi nanipea ndani kwa ndani mjinga wewe. Sasa ninachokwambia ni kitu kimoja. Kitu kimoja. Nitakutia sindano ya sumu.
Alafu iweje?
Alafu wewe unataka kuvimba kila sehemu.
Wewe dogo. Nimelala.
Ah, si unataka kuvimba kila sehemu.
Ngoja hiyo sindano tu mimi nimelala kitu gani?
Tulia, mimi si ndo nakesha huko nje.
Alafu iweje?
Nenda. Wewe.
Usinitishie amani wewe.
Sikutishia amani.
Utaendelea kula chakula hafifu mpaka unaondoka hapa. Habari ndio hiyo.
Sasa kwa taarifa yako,
Wewe.
Wewe si unalala huko.
Mimi nalala nyumbani mwangu.
Na kulipua.
Mimi ndo baba Zai.
Wewe baba Zai mfano baba Zai. Angalia vitako vyako kama
Mimi ndo baba Zai. Utaendelea kula chakula hafifu.
hivyo vitako utafikiri umekopa kuta.
Ah, eti Zai sio mwanao. Zai ni baba yake nani kiko wapi? Cha kumpikia mgeni mwenyewe kula nanja. Sasa baada ya kilo 3 utakuwa unakula robo robo. Na nimekula kwa raha zangu nimekubakishia kama kula makombo.
Unakaa.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Ulikuwa unanenipa zamani. Kilo 3 peke yako.
Ah.
Una wazimu hani?
Wewe usababishe nikutoe roho.
Habari ndio hiyo. Unitoe roho mimi mwizi.
Nitakutoa roho.
Wewe tuheshimiane.
Umesikia?
Utakosa kazi huko.
Nakutoa roho.
Usitishie amani utakosa kazi bwana.
Oh.
Oni. Usitishie amani. Nyumba kubwa na magari kibao na nayo dude hilo mtoleo hilo dude. Watu na mabunduki.
Weka na fisi humo ndani. Alafu jifananishe.
Hizi. Utaendelea kula chakula hafifu mwanzo mwisho.
Nisubiri.
Tuheshimiane bwana.
Nisubiri.
Maisha gani haya? Hii maisha imekuwa shida. Hata raha duniani sipati. Wala kule kijijini nilikuwa naishi vizuri maskini ya Mungu. Kwa raha zangu. Haja kubwa nilikuwa napata, haja ndogo kama kawaida. Lakini hapa nilipata haja kubwa laka moja ndio basi tena. Mawazo kibao, stress kichwani kibao, shida tupu. Mtoto ananyanyasa? Hapana. Hii shida siwezi.
Vipi? Mazai. Mbona ongea peke yako? Alafu begi tena mwenzangu.
Mimi naomba samahani. Nirudishe nilikotoka. Tafadhali, nakuomba sana.
Maana mimi sina hata raha duniani. Sipati raha duniani, nipo tu, shida tupu.
Kama kuna tatizo tunaitana. Mama Zai, kuna hiki na hiki na hiki kimetokea, sipendi. Au Mama Zai, kuna hiki na hiki umenifanyia mimi sipendi. Ndio watu tunavyoishi. Lakini wewe umekurupuka tu unaongea peke yako na mabegi, unaenda wapi? Nini kimetokea? Sasa mimi nitajuaje?
Nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi kweli huyu Zai ni mtoto wa nani? Ni mtoto wangu ama ni mtoto wa nani? Nimezaa mimi na wewe au tumechangia?
Kwa hiyo hilo swali unaniuliza mimi leo. Kwa nini hilo swali usiniulize siku zote? Eh? Aliyenipa ujauzito mimi ni nani kama sio wewe?
Mimi nakosa raha duniani.
Nisikilize baba Zai. Mimi najifungua huyu mtoto mikononi mwa nani? Baba wa Zai ni nani kama sio wewe? Vipi bwana, mbona tunataka kuchoshana? Yaani hilo swala ndio linalokufanya ubebe mabegi uondoke. Nisikilize vizuri. Kama kuna tatizo, yaani naona tu unanizungusha zungusha hapa. Hebu niambie haswa. Kama umechoka kukaa na sisi baba, sema. Lakini Zai ni mwanao na wewe unalijua hilo.
Ah, no. Mtoto ananikana mimi baba yake. Anasema kwamba huyu sio baba yangu. Zai.
Yule ni mtoto baba Zai. Unajua maana mtoto? Sijui unaelewa vizuri? Mtoto ni mtu ambaye hajaanza kujitambua. Ili ajitambue sasa, anahitaji mwongozo. Na mwongozo huo ni kati yetu sisi watu wawili ndio kumuongoza Zai. Mtoto yule ni wa kumuelimisha, wa kumuelewesha vitu kwamba hapa unakosea, hapa usifanye hivyo. Sasa mtoto kuongea hivyo, wewe leo unabeba mabegi unataka kuondoka. Kwa hiyo kesho akiniambia mimi kwamba wewe sio mamangu, nibebe mabegi niondoke.
Mama, mimi nimechoka kuishi hapa, sawa?
Ah, mume wangu, bwana.
No. Naomba nielewe.
Basi ngoja.
Nimechoka mimi kuishi hapa na nimechoka kunyanyaswa na mtoto wako. Zai mimi si mwanangu.
Usiseme hivyo. Sio vizuri. Hebu ngoja tulia. Zai! Njoo hapa. Achia basi. Piga magoti hapo. Sogea huko. Maana nikikuzabua vibao leo nataka vikuingie. Huyu nani? Kwa nini umheshimu huyu? Nani amekwambia umwambie huyu kwamba sio babako? Tangu umekuwa wewe umeshawahi kumwona baba mwingine zaidi ya huyu? Sikiliza mtoto nikwambie vizuri.
Na muulize anamfundisha kwamba mimi sio babake ni nani? Muulize vizuri kabisa.
Haya, mjibu baba.
Mimi sitaki kero. Kuna mtu anafundisha namna hiyo?
Hajanifundisha mtu.
Sikiliza mtoto. Umemwona huyu? Bila huyu leo wewe usingeitwa Zai. Huyu ni babako na mimi ni mamako. Unavyoniheshimu mimi Zai, mheshimu babako. Mimi nimechoka na kelele zako. Nitafute maisha, nitoke nikahangaike hiki nianga, nikirudi nyumbani basi ni relax na familia hakuna. Mara Zai kanyotoa huku, Zai kafanya hiki. Wewe mtoto aina gani? Utakavyoniheshimu mimi mheshimu huyu. Sijui unanielewa vizuri? Peleka miguu yako. Afu rudi. Umeona ulivyo mjeuri, hata kusema nisamee usemi.
Mimi sio babake.
Ah, mume wangu hebu subiri. Muombe msamaha baba.
Sasa kama mimi sio babake.
Samahani baba.
Ni samahani baba. Mimi babako. Si umenikana wewe baba, mimi sio babako.
Peleka na ile begi na yeye ameisha.
Inaniuma. Mimi mtoto uko darasa la 7 kuna maliza darasa la 7 mimi nakupa ujauzito.
Haya, mchinje basi. Ah, mchinje basi, wewe unapenda sana kuongea baba.
Sio kupenda tena kuongea.
Si ameshaisha mume wangu.
Ah.
Mtoto keshaomba msamaha, nini tena kingine? Ah. Hebu muda basi kumekuwa tafu.
Haki ya Mungu napata raha duniani mie. Acha tu. Mungu nitanenepa mwaka huu. Acha mama. Yaani sipate malaria. Miaka 5 malaria naisikiliza kwenye redio tu.
Kwa nini?
Nikikuangalia tu sina malaria. Wewe ndio dokta wangu. Mama Zai. Mimi naomba bwana unipeleke English course.
Kwa nini?
Huyo mwana anavyonitesa kwa Kiingereza. Awe acha tu.
Umeanza.
Kwanza vipi?
Umeanza baba Zai. Yaani wewe una story nyingine kila siku ni Zai tu.
Mimi naomba unipeleke English course.
Haki ya mama, unipeleke English kozi na mimi ni mwage ung'eng'e. Mbona mtoto mdogo mimi ananisumbua kila kirudi shule. See what this is. See how are you? Baba, how are you? How are you, what is this? Mbona nipeleke English kozi au kama pipo nifundishe wewe mwenyewe na mimi Kiingereza ni mwage ung'eng'e kwa raha zangu.
Sasa ngoja nikuulize.
Wewe ndio unapata mzungu Ulaya.
Kinachokukera ni Kiingereza cha mtoto ama ni nini? Au ni wewe kutokujua Kiingereza?
Kiingereza mimi siwezi.
Neno lako ambalo ni mtu akikwambia kabisa kwa Kiingereza ukalielewa ni neno gani?
Labda.
I love you. Najua. Baby, from now can we speak English?
Okay. Okay. Baby, from now you speaking English?
Je, mtu akikwambia are you crazy, unajua maana yake? Sema yes.
Naweza nikasema yes, alafu kumbe nimekosea badala ya no.
No, sema yes.
Sikia dia. Nifundishe Kiingereza cha ukweli. Kama uwezi nipeleke English.
Maana yake nani labda baby tunaweza kulala sasa. Nasema. Sema baby, can we sleep now?
Okay, baby, can you sleep now?
Can we?
Can we? Baby, samahani, usije ukanipiga makofi mwana mwalimu wewe nawe. Baby, can we sleep now?
Yeah. Aya, okay.
Can we sleep now?
Okay.
Anacheka.
Sitaki. Hebu tulale.
Mimi nataka kujua nataka nakuchekesha.
Sitaki. Ah, baba zangu nafanya makusudi. Nimekwambia hivi, okay, good night baby.
Okay, good night baby.
Sasa hiyo wajua. Yeah. Sasa sikia. Unajua English iko romantic sana.
Sasa ngoja nikae vizuri nikuelewe.
Ah, usijitutumue, unaelewa eh, sijui good night.
Ngoja nikae vizuri nikuelewe.
Yaani sio mimi. Baby, can we sleep now? Good night my husband. Umeona?
Yaani unakilembesha Kiingereza.
Lainisha, yes, na koo pia lilainisha.
Utade ni test.
Baby, good night.
Baby, good night. Sasa unaponicheka ndo nitajua.
Bwana mimi nalala. Unanichekesha sasa. Ah. Tulale baba Zai.
Mbona mapema? Nifundishe English course na mimi nijue tunalaje mapema.
Sasa sikia ng'ombe.
Kwa hiyo shajua tayari.
Ah, sio ushajua. Hapa tutaumizana kichwa. Bora mimi kesho nikununulie dictionary, tunaanza darasa rasmi. Sawa?
Sababu anza dictionary mimi najua kuongea Kiingereza mimi mpaka nisome.
Eh. Ipo ya Kiswahili na Kiingereza mbona? Afu Zai mwenyewe atakuwa anakukoma na kukimbia. Ah, mume wangu mimi kwa English tena. Hey.
Na nikijua English mwenzangu kwani nitamzoa mzungu.
Ndio.
Nikijua English, lazima nipate mzungu.
Tulale basi.
Tulale.
Ndio.
Haya, baki mwenzangu kama nilipochoka tulale tu mzungu ani. Upindukie huko mimi pindukie huko. Niko hoi. Mwenyewe, no. Uko busy na laptop. Uko busy na laptop. Aika Mungu asomi nyie. Muda wote mke wangu uko busy na laptop.
Bazai inaitwaje?
Laptop.
Inaitwaje?
Usinichoshe bwana, nimeshakwambia laptop.
Bazai haitwi laptop.
Ha.
Inaitwa laptop. Ma laptop.
Laptop. Sasa nimekimbia ama nimefanyaje? Umeelewa kuelewa utajua mwenyewe, usinichallenge.
Oh, baba Zai mwambie.
Sasa na Masai, umenitoa kijijini umenileta Dar es Salaam. Lakini hata siku moja useme kwamba Baba Zai, twende nikupeleke town kidogo kuposta posta Dar es Salaam huko Kariakoo, ukaone magorofa, ukashangaa shangaa, ukang'ang'ana sharubu, ukanioshe oshe macho. Mama Zai, nikaangalie migorofa na mimi nione magorofa. Gorofa refu kuliko yote pale. Nani posa silijui linaitwa Zikitega Uchumi. Sijawahi kuliona. Na nilisikiaga tu kwenye vyombo vya habari.
Usijali. Ipo siku nitaandaa siku nzima nitakuzungusha mji wote wa Dar es Salaam.
Sasa unataka kunichosha tu.
Ah, asa sijui sehemu
Siku moja mtembeze Dar es Salaam nzima na kusikia Dar es Salaam ipo kwa kubwa hii.
kubwa kweli. Ah, Dar ni kubwa sana.
Hapo nimefurahi.
Halafu kuna kingine. Nimekumbuka my dear. Lingine Mama Zai, mimi nimechoka kukaa nyumbani kama zindiko. Ni vyema Mama Zai ungejitafutia hata kazi. So nakaa tu nyumbani kama zindiko. Na ndio maana mimi Zari ananidharau Zai. Ndio maana mimi Zai ananitukana kwa sababu kutwa mimi niko nyumbani. Nitafutie kazi my dear.
Hivi unafikiri mimi hilo swala silifuatilia? Yaani unafikiri mimi ninavyoenda kuhangaika huko najihangaikia mimi mwenyewe? Najaribu kuulizia, ila usijali. Ikipatikana mume wangu utaanza kazi. Kwanza mimi hamna kitu natamani, yani kuona tunapishana, mimi naingia, wewe unatoka, wewe unatoka, mimi naingia. Ndio raha lakini eh?
Ndivyo inavyotakiwa.
Basi wala usijali.
Basi kama ni hivyo mimi nimekuelewa, lakini muhimu sana. Au nimekuuzi masuala hayo.
Hapana.
Maana nimetoa wazo la kwanza lile. Alafu nikatoa na wazo lingine. Kwa sababu napokaa nyumbani muda wote nadharaulika. Kucha zinakuwa kubwa, nashindwa kununua hata kiwe hata hela kiwembe nashindwa. Alafu kingine. Mwarabu na katokea wapi? Leo tumeingiliwa. Alshababi.
Saizi ndio.
Mnaita Nadia na mimi nipo hapa hapa.
Kilichokuleta hapa nini?
Leo kazi.
Kilichokuleta Isa hapa ndani ni nini?
Shangaa.
Hivi wewe hujui maana kukataliwa? Hebu subiri. Wewe hujui maana kukataliwa? Hujui maana ya mtu akikwambia sikutaki? Hujui?
Ngoja. Kwani huyu nani?
Bazai, huyu ndio Isa.
Isa.
Huyu ndio yule changudoa wa kiume. Hili ndio lile kahaba lilokuwa linaniletea wanawake humu ndani.
Unaonekana usoni kweli malaya wewe.
Huyu ndio yule mwanaume ambaye zipu yake haijawahi kufunga tangu amezaliwa. Sasa nashangaa kimekuleta nini hapa?
Unaonekana. Baba, wewe hutakiwi. Yaani hutakiwi kabisa hapa. Na kushangaa unajileta leta. Nipo mwenyewe baba mwenye nyumba, Baba Zai. Kwa raha zangu ndio mimi.
Ina maana huyu ndio baba Zai?
Ndiye baba Zai.
Unauliza embe kibada? Mimi ndo Baba Zai na Zai kafanana na baba yake. Habari ndio hiyo.
Ndio. Umeshindwa kunisamehe mimi kwa sababu ya huyu.
Hakusameki bibi.
Sasa huyu ana tofauti gani na mzoa taka?
Na wewe si sawa sana kijana anataka. Kama mimi mzee ataka au kijana anataka. Mimi naitwa mwenye nyumba, wewe unaitwa nani? Wewe unapenda kulelewa tu.
Nashangaa. Sikilize. Awe takataka, awe mbeba takataka, awe kinyago,
Habari ndio hiyo.
huyu ndio mwanaume nilizaa naye na ndio mwanaume ambaye naishi naye hapa na nitaendelea kuishi naye mpaka nife. Huko hapo heri ya huyu mchafu sijui nani kuliko ni wewe ambaye zipu yako haifungi.
Habari na ndio hiyo.
Malaya mkubwa wewe uliokuwa unanipa stress.
Ameyataka hayo.
Hapa na enjoy.
Mpe.
Unaona vizuri? Yaani hapa raha.
Mpe vidonge vyake.
Ndio kwanza umetukuta yenyewe tunaingiana miguu na kazi zinaendelea, hatuna shaka. Kwa hiyo baba, naomba tu changanya ngoko nenda.
Baba ye. Nenda tuachie sisi tulela duniani. La tujipe sisi wenyewe. Hatungoji kupewa. Hey!
Ndio.
Mishavu hii unalelepa kwa vitu vya bure bure, tunapenda kulelewa tu. Mishavu kapa kamwimbi unamwangalia nani? Mweupe kapa pai. Ola hapa kamwimbi.
Mishavu kama nani?
Anakula vyakula vya wagonjwa. Mgonjwa shiba mie paka lete huku vinanenepa bila sababu.
Babu nenda bibi we, maneno yote yako.
Nenda usituharibie ngozi. Tafadhali.
Kweli mnachekesha wanaume.
Na wewe unachekesha waliofariki dunia.
Mnachanganya chokaa na laana.
Wewe usitupule mabomu nenda zako.
Pepa, nenda hilo.
Hapo ulipo mimi na wasiwasi na mabomu mfukoni wewe.
Kaishiwa hela huyu kinyasi ala kisharobaro.
Mwewe. Mwarabu gani umechoka?
Mwarabu hata ndugu Dubai hana.
Nashangaa. Na kama Mwarabu atakuwa la mwisho hili. Hapo kapigwa mkorogo. Mimi Mwarabu.
Eti kamekuja eti, oh, huyu ndio baba Zai.
Na mabomu yake mfukoni, na mabomu yake mfukoni.
Ana haya. Pale hana mimi anamjua. Huyu ndio Isa, hana hata akili pale, ana ukoko tambe ndio maisha.
Pia. Pia umenifurahisha mwanangu kumempa vidonge.
Ndio.
Mpaka mimi umenisuguza kwa roho yangu ama kweli unanipenda my dear. Ah, hey, nimeonekana mimi.
Kwa nini kumpa nako na wewe?
Nimeonekana mimi ah wewe bwega achana naye nitamuumiza muda si mrefu. Naonekana mimi bonge na handsome boy. Taratibu.
Au tutaendaje?
Hapa hapa.
Nafanya makusudi kama anachungulia hao.
Ndaumie vizuri. Ah. Basi basi tena na wewe basi eh. Wewe mwili wote unasisimuka, umeng'ang'ania tu.
Umeshika nini?
Mwili wote unasisimuka.
Umeshika nini?
Ah. Wewe nao kwenye challenge la kutopo bwana.
Niambie, hali imekuwa ngumu sana. Nimemkuta kizee. Yaani kwa muonekano ni mshamba. Hivi Baba Zai kanitoa kishada kabisa. Sasa sijui unanishauri vipi?
Ah, ushakuwa mtihani kwako Isa. Huo mtihani mkubwa ndugu yangu. Ila mimi sina cha kukushauri Isa, zaidi ya kukuambia urudi nyumbani. Urudi Mombasa ukapumzike Isa.
Brother Muga, mimi naomba basi nisaidie bwana, nilale ikiwezekana hata ukumbini bwana.
Ah! Hey. Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu akija Isa akuruke wewe?
Kwa muda.
Haiwezekani. Mimi msaada wangu mmoja tu Isa. Nitakupa nauli urudi nyumbani Mombasa Isa.
Sasa narudi home sina hata kitu rafiki yangu.
Sisa yule ambaye walikuona kipindi kile Isa. Wewe sasa hivi Isa ukienda unang'ara. Basi. Kwa sababu kwanza vivambo unavyo. Mama Zai kafanya kazi kubwa Isa. Kajitahidi sasa. Kwa hiyo ukirudi nyumbani kwa hali uliyokuwa nazo, wewe bado hawezi kujua mtu kama umefulia Isa.
Kwa hiyo mimi kuvaa hivi viguo hivi vizuri vizuri ndo nirudi nyumbani bila kuwa na pesa.
Hey, mashallah. Umaridadi unaficha maskini Isa. Hawawezi kujua wewe rudi nyumbani tu Mombasa. Utakaa wapi Isa? Mimi siwezi kukusaidia ukae nyumbani kwangu.
Kurudi nyumbani brother, basi nisaidie nipate hata vyumba vya uswahilini tu, chumba tu kidogo dogo chochote nianze maisha.
Isa, rudi nyumbani tu. Wakati umeisha huo.
Nani?
Wako Sebene.
Ah.
Isa hapa.
Isa. Kuingizia sauti nyinyi. Tufanya sisi ndio wa kwanza.
Kama kuna majambazi sio teka.
Mimi nikiwa hatari mimi huwa najipanga vizuri.
Waje.
Ah, fresh.
Freshi au sio? Tuna freshi.
Fresh.
Eh?
Fresh.
Unasemaje basi? Toa maelekezo.
Basi fundi bwana. Wewe fundi.
Freshi.
Fresh.
Sikosei.
Wewe ukosei.
Wala.
Wewe uko vizuri.
Eh.
Yaani wewe kama fundi ukiamua kushona suruali, unashona suruali. Ukiamua kushona pensi, mule mule unapiga pensi. Wewe mbaya.
Yeah. Huyu ndo askari wetu anaitwa Uncle Sebene. Sebene anaitwa Pili.
Hell.
Pili.
Hell.
Oh no. Pili, Pilisia.
Pili. Nataka kibanda. Pili. Karibu mama.
Asante.
Mimi nakukubali wewe.
Umeona eh?
Wewe.
Oe.
Wewe.
Oe.
Ah, mimi tena.
Pesa kama bubu bwana. Sawa.
Ah, mimi kama mimi kwako. Kama bubu.
Haya. Usizingue kimya kimya. Sawa mwanangu.
Hamna neno.
Kimya kimya. Sikia CD tumeuza CD bahati. Kitoka tunajua huyu mwana ndo kauza CD zako.
Na ujue fake. I swear ujue fake. Mimi kwako kama bubu.
Ngoja sisi tukadondoke basi.
Ndio nikapumzika.
Moja.
Bye.
Haya mama. Kapumzika.
Cheza cheza na mbu hapo kidogo.
Ah, sisi hapa tushazoea baba.
Mpaka unakucha.
Wenyewe wanatujikofonza mpaka wanaparalyze.
Umeona?
Eh?
Nakuhimiza mwanangu.
Hiyo piga mstari.
Oho, zisitoke hizo.
Eh.
Au vipi?
Ah, wewe tu.
Haya.
Mm. Ah. Baba, sipati picha kwa watu 6 kwa 6. Bongo mtanda. Mungu huyu jamani. Sisi wengine tumeumbwa tu, lakini tumeumbwa kwa mfano. Kuwasindikiza wenzetu.
Kitu eh? Yaani natamani Baba Zai asirudi kwa wakati huu. Akae kwanza huko huko. Kwa sababu nipate muda mzuri wa kujiachia na wewe. Unadhani akirudi nitapata nafasi ya kuweza kukaa tena na wewe hivi?
Jaribu kabisa kuniomba msamaha. Msamaha namkuta mwanamke ndani kwangu Isa. Kweli?
Hata mimi siamini unachokifanya. Mpenzi wangu, usinifanye hivi. Kweli nimekosea, basi nisamehe mpenzi wangu. Sirudii tena.
Isa, don't touch me. Naomba usiniguse.
Sitarudia tena mpenzi wangu. Nakuomba.
Naomba usiniguse.
Nakuomba. Lakini mimi nilikuwa
Usiniguse please. Kachukua kila kilicho chako, ondoka nyumbani kwangu.
sasa niondoke. Nitaenda wapi? Kama napata shida.
Utamfuata mwanamke wako ambaye unampenda kwa sababu tayari mimi ushanichuna.
Mimi nilikuwa sasa
Kaanze maisha na mwanamke wako please, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Una chako kabisa. Nitakupa nauli kurudi nyumbani.
Zai! Tena Zai. Hata afadhali umemleta mwenyewe. Zai mbea mwenzangu. Zai. Marhaba mwanangu. Mwanangu mtarajiwa. Zai. Mbea mwenzangu.
Na kwani tunajulikana kabisa.
Na sisi tukiamua kupewa tuzo, mimi leo tunachukua tuzo mara tatu tatu. Ah, Zai, Zai. Mama yupo. Sasa kama mama yupo, na kitu kimoja atakayekwambia sana. Hiyo ni siri yetu. Sawa?
Ndio.
Hivi Zai, mama yako ana akili kweli yule?
Ana akili mpaka zingine zinatoka chini.
Asubutu awe na akili mpaka zinamwagika yule. Au mama yako? Acha ujinga wewe, acha ujinga. Wewe unafikiri mama yako alikuwa na akili wakati baba yako wewe ninavyokuwa. Angeenda kwenda kuishi na lile zee lile dudu lile. Jicho imemtoka. Ndevu imemchachamaa, sura imemfumuka, yani ile utafikiri kafukuzwa na nyoka. Kweli vile.
Mwenyewe hata sitaki kuwa baba. Mwenyewe analazimisha tu mimi.
Nini? Anakulazimisha. Anakulazimisha nini? Hata yule sio babako. Unasikia? Tena afadhali bora babako ningekuwa.
Wewe baba.
Semaje? Tena acha kuuishia hapo hapo na ujinga wako. Mimi naweza kufanana na mtu kama yule pale, mtu alivyo tu simuelewi hivi, yuko sasa mdudu si mdudu, mazingomo si mazingomo, nikaenda kafanana. Wewe. Wewe uishi hapo hapo na ujinga wako. Sasa wewe unataka yule aendelee kubaki hapa au tumtimue
Tumtimu.
kweli? Sasa nikwambie hapo kidogo umenifurahisha. Sogea kidogo hapo. Yule pale asubuhi akiwa anakunywa chai, unachukua yani unamnyatia, unabeba kilo nzima ya chumvi.
Hiyo kabisa kwa nini?
So una mikono chako hiki kimoja kitakuwa bado itaendelea kuwa na sukari, unaweka mikono miwili. Ka wa wa mwa. Unasikia? Jioni sasa. Yaani jioni pale alipokuwa anapofika. Akiwa anakula mimi sinapenda kula vijiwali na vidondondo. Sasa zingine tena unachota tena vile vile. Wow. Sawa. Mara wiki tu tunamwangalia siku yake. Hiyo nakupa tekniki. Nakupa akili. Sasa kaa na visikio vyako utafikiria antena ya Star Times sijui nini. Na ujinga wako huo utaendelea kumuita baba yako yule mpaka unaingia mvi. Mpaka unapata mvi unaendelea kumuita. Sawa. Sukuma. Sasa akishaujua yule pale yule ya bwana.
Yaani wao wa babangu.
Sasa kwa nini ufundi? Mama. Jinga sana. Cha misingi. Sura kama baba yake kitambo sijui. Na atakuwa mwanae kweli. Fanana copyright. Masikio, pua, macho yale. Sharubu au ya kike. Jinga sana. Cha misingi.
Baba Zai, kama nilivyokuambia kwamba mimi safari yangu ni baada ya wiki 2, Mungu akipenda nitakuwa hapa.
Wiki mbili?
Yes.
Mama Masai, mtoto mimi ataniua huyu wiki mbili.
Uko sawa kweli? Mimi nilijua unaongea kitu kingine eti mtoto atakuwa. Huyo Zai si ni mwanao wewe, unashindwa kumcontrol.
Mtoto ana vituko, mtoto yuko peke yake, lakini kama wako saba. Mama Zai, naomba usikae wiki mbili. Kama ni vipi tuondoke wote. Tunaongozana mguu kwa mguu.
Na nani?
Niache peke yangu.
Sasa ngoja nikuulize.
Hey.
Wewe uongozane na mimi. Umuone huruma mwanao.
Ataniua. Ataniua Zai.
Umuone huruma Zai eh?
Mimi na wewe tuko hapa lakini nanga inapaa. Huyu mtoto wako muache yule watchman kule, sawa?
Nani?
Watchman.
Yaani mwanangu akae na mlinzi.
Haya kaina mlinzi.
Wakati wa babake unafanya nini?
Baba yake kashanikana muda mrefu.
Maana kukuchukua wewe uje hapa ni nini?
Kashanikana Zai.
Ninapoondoka mimi mme wangu, wewe ndio wa kuchukua majukumu ya humu ndani linapotokea swala kama hili. Mimi siendi kule kwa ajili ya starehe. Nikwambie ukweli. Hii safari inanihitaji mimi. Laiti ningekuwa naruhusiwa kwenda na familia yangu. Sasa tatizo gani kuwachukua? Basi wewe, Zai na Sebene wote tungeongozana huko. Sasa ninakwambia, unataka utabaki, utaki utabaki.
Niamua.
Alafu na mimi sasa ningekuwa na uwezo.
Mtoto yule akiamua wewe umemzaa mwenyewe na umemlea wewe mwenyewe. Mimi niko kijijini, tabia zake anavyonitendea mimi baba yake kama vile mtoto wa kufikia. Mama Zai.
Alafu pia hela nimeacha. Sio kwamba nakuachia majukumu sio hakuna hela. Hela zipo pale unaweza kukaa. Mtoto huyo hapo. Wewe unashindwa kumcontrol mwanao uliomzaa.
Mimi sio kama mimi sitaki kuishi mimi hapa nyumbani. Tatizo wewe Zai. Zai. Akianza chokochoko zake Zai. Zai amituko. Zai ana balaa.
Wile umejinadi sana, wewe ndo baba mwenye nyumba, si ndio? Sasa baba mwenye nyumba, muda wako umefika wa kuchukua majukumu yangu mimi ninapokuwa sipo.
Ndio maana yake.
Sasa nini maana ya baba mwenye nyumba? Maana ya baba mwenye nyumba ni baba ambaye anatakiwa acontrol nyumba wakati mkewe akiwa hayupo. Alafu muda unaenda.
Una lako jambo na umeamua poa.
Kwa hiyo samahani sana.
Wewe umeamua. Umeamua ende peke yako, niachie mtoto yake matatizo.
Nimeamua wapi ni safari ya kazi baba Zai, mbona maneno sana wewe mwanaume ah?
Nenda. Mama poa, niache. Lakini naomba huko ukiondoka, ukirudi huko nirudishe kwetu. Umeelewa? Huwezi kuvumilia na visa vya mtoto, visa kibao. Haya mama, wewe washa nenda tu, no problem, yote maisha poa. Safari njema. Lazima unywe chai. Ukisha kunywa chai kwanza unachangamka. Ndio unapotakiwa. Sio unakaa tu asubuhi unakunywa uji. Ukipata bahati mbaya unaumwa, unaenda hospitali unapimwa. Oh, nimekunywa uji, kumbe una lolote. Kunywa chai. Changamke bana. Chai la duniani tena chai ya rangi. Yes. Muda wote ni wakati wa kuburudika tu. Na watu wanasema kwamba sio watu, wahenga walinena, raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Haya wetu. Chai limekolea rangi. Ndio inapotakiwa na bonge la kombe, kombe moja tu. Urudi tena. Chai ni kumbe haina sukari. Nimesahau sukari tena. Mimi na mimi nishakuwa narudi. Maana nyunyuka, nyunyuka. Yaani mimi kichwa changu kimekuwa analogi kweli. Nimetenga vizuri, nimesahau sukari. Sasa hivi nimekuja na kijiko kingine. Sheria hiki unatilia sukari, kingine unakorogea. So hicho hicho unakorogea, what is this? Wakati wote ni wakati wa chai. Mimi jiko yangu miwili ndo sukari lugulugu ndo nzuri. Sio kijiko kimoja. Mijiko mitatu sasa. Na ndio la duniani. Hey. Ah. Wenzetu msio kunywa chai. Ni haina haja ya kuonja, nishakolea. Wakati wowote, wakati wa chai. Wakati wowote, wakati wa chai. Chai ya rangi ndio inatia nguvu mwilini, mwili unachemka. Sasa hii chai imebadilika ladha au kitu gani? Chai chai si chai chai. Yaani sukari ina maana imebadilika, imekuwa chumvi. Au wanapika maji ya chumvi humu? Hapana. Hii mimi itakuwa ndo ule ule mtoto wangu. Hivi tu kwa huyu mtoto huyu. Huyu mtoto mimi ananitafuta ubaya huyu. Huyu mtoto hata kama nikipita nirudishe kijijini. Maana vituka viishi. Mara hivi, mara haya. Mtoto toka amenitia balao. Na nikifa kama kanitilia sumu, hey, atanitambua. Mtu mzima unanitia michumvi ndani ya nyumba, nataka niumwe ugonjwa wa nyofuti. Wewe mweu nini? Sasa hii michai ndio unywe. Wezai. Wewe. No hapo. Bora mimi niondoke bwana. Ah, wacha aniache. Samahani.
Hamna.
Niache mama zangu.
Hamna kuondoka.
Vituko kibao bwana.
Vituko gani kwanza?
Nashua tara duniani.
Kwanza vituko ndio navifaa.
Ah, sio vitu vya ajabu ajabu. Mara nikiwa chumvi kwenye chai.
Hapa hamna kuondoka.
Mimi natoka naondoka.
Hamna.
Nilikuwa chumvi kwenye chai. Chai nilikuwa chumvi. Tangu lini?
Wewe unaondoka unatuacha sisi wenyewe hapa.
Napigwa makofi, napiga makofi simuoni kama kuna mchawi humu ndani. Niache bwana samahani. Hebu niache. Mama Zai, unanishinda nguvu ni. Mama Zai tafadhali.
Tafadhali vituko vya mwanao nishachoka navyo, sawa? Hebu niache. Niachia begi. Naomba achia begi. Tafadhali naomba achia begi. Tafadhali tuheshimiane. Tafadhali. Nimechoka na vituko vya mwanao. Sawa eh? Vituko vya mwanao nimechoka navyo. Nashika na tutakufikia.
Lakini mimi si nimejaribu kuongea naye. Kila siku mimi naongea naye na wewe ni shahidi baba Zai. Leo unataka kuondoka, unafikiri mimi nitaishije na mtoto peke yangu? Naishi vipi mimi na huyu mtoto?
Unamlea vibaya. Wewe tangu mtoto umemlea vibaya, mtoto ananikata mimi sio babake. Yaani mimi sio baba yake.
Kwa hiyo wewe unahisi mimi namtuma, si ndio?
Mimi nahisi hivyo.
Mimi naweza nikamtuma Zai kweli?
Mimi nahisi hivyo.
Mimi nafurahi haya matatizo, mimi naenda kutafuta maisha huko narudi bado nakuta tafrani huko ndani.
Nasemaje? Haiwezekani mimi nitoe misingi anamtia msingi ndani simuone. Haiwezekani mimi nipigwe makofi alafu mtoto ananyanyasa bila sababu. Babake mtu ananipiga makofi bila sababu. Ulie mpaka machozi ya damu, mimi naondoka.
Nisamehe basi.
Lia mpaka machozi ya damu tafadhali.
Zai, please.
Hamna cha please.
Nakuomba usiondoke mume wangu.
Maisha gani?
Naomba tu tuyamalize kwa sababu
Maisha gani?
maisha bila wewe, unakumbuka mjomba siku alikuwa anasema tuishi tukivumiliana Bazai.
Nishachoka mimi vituko ndani ya nyumba.
Naomba utupe nafasi ya mwisho.
Kweli nakupenda mpenzi wangu, umenitoa kijijini, umenileta hapa, mambo safi kiaina, lakini sio vituko vya mwanao. Ule mlinzi kule ananisumbua. Mara si hili, mara si huyo sio mwanao. Mimi nathibitisha baba yake namjua. Mambo kibao. Mtoto anisumbue, mlinzi anisumbue.
Please.
Mama Zai, tafadhali.
Mimi sitaki kusikiza maneno yako. Nakuomba usiondoke.
Don't touch me, Mama Zai. I'm sorry.
Mume wangu subiri.
I'm sorry my dear.
Zai!
Don't touch me.
Usiondoke.
Niache. Shida gani? Tunasema kwamba raha jipe mwenyewe. Leo napata matatizo, maana yake nini?
Njoo.
Maisha gani ya kipumbavu haya? Mama Zai, naomba nipe ruksa niondoke zangu. Sawa, unanitia huyo kiboi kwa nini? Niache niondoke. Nimeshachoka. Aliye mpaka machozi ya damu. Mtoto gani asioniheshimu? Yule mwe kule anichanganye, mlinzi anichanganye, ndani anichanganye. What is naondoka. Ah, no no.
Hebu nisikilize.
Nikusikize kitu gani?
Hivi wewe unamzidi Mungu? Kwa nini unahukumu kiasi hicho? Kwa nini unatuhukumu kiasi hicho? Mangapi wewe umekosea na Mwenyezi Mungu anakusamehe mpaka leo uko hapa unaishi?
Sio hivyo.
Mtoto mpaka amejua kosa lake analia. Mlinzi anahitaji msamaha. Na ameshakiri, baba nimekosa. Hebu mtazame mtoto. Unaondoka unatuacha sisi tunaishije?
Sasa maisha gani haya? Inaniuma sana, inaniuma sana. Inaniuma sana. Mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Leo kaniwekea chumvi kwenye chai. Tangu lini ukaona chai kwa chumvi? Eh? Tangu lini kwenye chai kwa chumvi? Huyu mtoto ni malaika. Mimi nimemsamehe.
Baba samahani, sitarudia tena.
Oh mama yangu basi, mama basi, nyanyuka mama, nimekusamehe mwanangu. Haya, haki ya Mungu. Mtoto malaika anapotubu kwa baba yake lazima ukubaliane naye, na ndivyo ilivyo mwanangu. Basi kama kuna mtu alikuwa anakushawishi yule sio baba yako, sio baba yako, mwanangu, usirudie, usikubali siku nyingine eh? Waambie na watoto wenzako tabia hiyo sio nzuri kwa wakati wa baba zenu, sawa eh?
Bwana, na rekodi nimesharekodi hiyo.
Kimwenda anachekesha au anasikia.
Stand by. Action.
Hapa.
Ale begi
No, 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 no. Yeah. Yeah, yani mtoto yani alikuwa kacheza vizuri kweli yani. Kingwendu ndo kajamba Kingwendu.
na
Eh?
Mungu wangu. Mungu wangu.
ni mtu mzima, nimepiga ile
Jamani nadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa shilingi ngapi rudisha hela yangu mimi siwezi.
Oya Kingwendu kajamba.
nimepiga kinyemela, hakuna hamna.
Kingwendu ndo kajamba kumbe.
Na mimi hata nikipiga la duniani nakuta huwezi kuelewa kitu.
Nikuvutia usiku kubali. Anapiga
Nimepiga Yusufu kinyemela, umesikiaje? Wewe umesikiaje? Kama sio fitina na majungu fitina. Kwa kitu selesa kama yani kama ni risasi.
Wewe Kingwendu sio Yusufu. Wewe umemwachia moja kwa moja.
Kama ni risasi nimepiga kiselesa tu.
jamani.
Nimepigwa kinyemela.
Ui, kama perfume.
Hauli sikiaje? Una masikio panya hapo.
Wewe Isha hakupiga perfume kwa sababu tulipocheka
Kawachia kama
Tumalize.
kawachia.
kaunganisha.
Ndio maana nimeshindwa kuvumilia.
Hapo oya inaelekea libana muda mrefu sana uje. Anatafuta sababu.
Ile issue ya kukaa hivi kwanza. Alikuwa anapiga time.
Eh?
Sasa Aga ya Kiarabu ya miundo.
Action.
Oya Beni. Ya Beni.
Onekana. Hayo mabegi sogeza.
Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia kutoka huko kwenye shughuli zangu nije hapa nikusikilize, si ndio?
Ingiza kule nyuma. Sheke huko juu.
Basi weka hapa nyuma nani. Toa sauti.
Ah, hapana. Hapana. Nijibu swali langu. Soma tena.
Isha hapa.
Basi.